Mungu aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Inasemekana kwamba vitu visivyoonekana ni vingi kuliko vile vinavyoonekana. Si jukumu langu mimi kukujuza juu ya vitu visivyoonekana, kwani havionekani kwa macho ya kibinadamu. Hivyo basi tumwachie Mungu awezaye kujua kuhusiana na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Katika uumbaji, Mungu aliumba milima, mabonde, miti, bahari na vitu vingine vyenye kuvutia macho. Leo nataka nikujuze juu ya samaki mwenye muonekano na sura kama tulionao binadamu. Lakini kabla sijasonga mbele zaidi, tafadhali like video hii kisha subscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kutazama video zetu mpya kila zinapotoka. Samaki huyu mwenye sura ya binadamu alionekana katika ziwa mojawapo lililopo kusini mwa nchi ya China. Kama unavyojionea katika video hii, samaki huyu ana macho mawili, pua moja na mdomo kama tulivyo binadamu wa kawaida. Samaki huyu alizua taharuki sana katika mitandao ya kijamii mwishoni mwa mwaka jana na kuacha watu wengi sana wakiwa midomo wazi. Mwanamke aliyerekodi video hii alisikika akisema kuwa yote ninayoyaona ni kama filamu kwangu, akimaanisha kwamba haamini kitu anachokiona kwani kinashangaza sana. Sio mara ya kwanza kuonekana kwa samaki aina hii, hivyo hii inathibitisha kuwa samaki wa aina hii wapo katika ulimwengu huu. Samaki hawa huishi duniani kwa muda mrefu sana kwa sababu wavuvi huogopa kuwavua kwa kuwahusisha na imani za kishirikina, yaani wakizaniwa kuwa ni mashetani. Leo nimekujuza machache juu ya samaki huyu mwenye sura kama binadamu. Tafadhali usiache kusubscribe katika chaneli hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili wa kwanza kutazama video zetu mpya. Na pia unaweza kutuachia maoni katika comment section, nini tukapate kufanya ili kuboresha video zetu. Asante sana na tukutane katika video inayofuata.